Pamoja na Harambee. Hii ni kwa ajili ya wewe mkazi wa Dar es Salaam. Tuna takriban madawati 1000 yanatakiwa. Hivyo basi kati ya shilingi 60,000 mpaka 75 ndio mchango unahitajika katika kununua madawati. Je, mangapi utanunua? Hii ni nafasi yako kwako wewe. Turejee swali langu la msingi, nitakufahamu kwamba toka hizi tuzo zianze zimeinua vipi ari ya uandishi wa habari?
Well, yani kwanza kimsingi ni kwamba hizi tuzo zina yani malengo yake makubwa ni matatu. Kikubwa kwanza ni kuthamini na kutambua mchango wa uandishi wa habari, taaluma ya uandishi wa habari. Hilo ndio swala kubwa.
Ndio.
Alafu na swala lingine ni kuwatia moyo waandishi wa vijana ambao vijana ama watu wanaochipukia katika taaluma ya uandishi wa habari. Alafu pia kitu kingine cha tatu ni kuthamini mchango uliotukuka wa waandishi ambao wamechangia mambo makubwa sana katika taaluma ya uandishi wa habari. Kwa mfano kama ukiona katika hizi tuzo zimegawanyika katika mara mbili. Kuna tuzo za mwandishi mmoja mmoja na pia kuna tuzo ya Excellence in Journalism Award. Waandishi mmoja mmoja kutokana na maeneo atakayopewa, lakini mwisho kabisa atatokea mmoja ambaye amefanya kazi bora kuliko wengine wote. Alafu pia zaidi ya kwamba tuangalie vijana tu, lakini tuangalie na wazee ambao wamechangia mpaka hapa tulipofikia, ambayo inaitwa Lifetime Achievement Award. Hii ni kurecognize waandishi wale veteran ambao wametoa mchango mkubwa katika tasnia nzima ya uandishi wa habari. Kwa hivyo tangu ilipoanza naweza kusema kwamba mwamko umezidi kuwa mkubwa sana. Kwa mfano kama tulipoanza tangu 2008 na 2009, yani watu ambao wanaomba hizi tuzo yani mchango umekuwa unaongezeka, waandishi wa habari wengi wamehamasika. Pia ukijaribu kuangalia hata umechangia katika kukua kwa ubora wa habari ambazo zinaandaliwa na waandishi wa habari, kwa sababu unapojua kwamba hichi kitu ninachokitengeneza kwamba mtu atakiona na kukithamini, waandishi wa habari wengi wanafanya hivyo. Kwa mfano kama ukiangalia kama mwaka jana tulipokuwa tunatoa mwaka jana watu walioteuliwa kugombea hizi tuzo walikuwa watu 58, lakini mwaka huu wamekuwa ni watu 84. Kwa hivyo kumekuwa na ongezeko kubwa sana. Na kama ukiangalia katika miaka mingine yote, watu ambao wameshawahi kushinda hizi tuzo kwa wingi zaidi huwa wanakuwa ni watu wa kutoka kwenye magazeti. Lakini safari hii kumekuwa na uongezeko wa ubora kwa kiasi kikubwa sana. Ukijaribu kuangalia kwa mfano, kwa mara ya kwanza tangu hizi tuzo zianze, waandishi kutoka kwenye televisheni wameongezeka sana, ni 27. Kwa mfano mwaka huu ni 27, lakini mwaka jana walikuwa ni wawili tu. Kwa hivyo ongezeko kutoka watu wawili mpaka watu 27 ni ongezeko kubwa sana. Alafu na redio nayo pia ndio hivyo hivyo, mwaka jana ilikuwa ni watu 17, hivi sasa ni watu 27. Na kwenye magazeti watu wameshuka kidogo kwa sababu wameshuka kwa watu wawili, kwa sababu kwa kawaida magazeti ndio wanaongoza. Kwa hivyo kumekuwa na mwaka jana ilikuwa ni watu 32 na saizi ni watu 34. Kwa hivyo watu walioomba hizi kuomba kuingia katika ya mashindano walikuwa ni watu 570. Kwa hivyo unaona kwamba ni mwamko umekuwa ni mkubwa sana. Alafu pia ni sifa pia kwamba kwa mwandishi wa habari unapoona kwamba jopo la wataalam limekaa, tena watu wanaopitia hizi kazi, yani ni wataalam waliotukuka katika tasnia ya habari. Hakuna mtu tu ambaye ni mdogo mdogo. Kwa mfano kama ukiangalia hili jopo la, kwa mfano jopo la mwaka huu lilikuwa na majaji 10, na majaji hao 10 ni wale waliotukuka katika taaluma wanaoheshimika katika uandishi wa habari. Kuna mtu kama Valerie Msoka ambaye alikuwa anafanya kazi BBC, alafu akawa mkurugenzi wa TAMWA, alafu akawa mkurugenzi wa Internews. Alafu pia kuna watu kama Dr. Joyce Bazira Ntobi ambaye tuseme ndio mwanamke wa kwanza kupata PhD ya Mascom Tanzania tangu ianze Sauti, hakuna mtu aliyekupata PhD, ambaye naye ni mwandishi wa siku nyingi sana. Alafu pia kuna watu kama kina Wenceslaus Mushi ambaye amekuwa director wa ITV siku nyingi, akaenda Guardian, saizi yuko Internews. Alafu kuna watu kama Kiondo Mshana ambaye amekuwa ni director wa siku nyingi sana na ni mwandishi wa siku nyingi sana katika IPP Media. Kuna watu kama kina Jesse Kwayu, kuna watu kama Aliuki kutoka Zanzibar. Kwa hivyo ukijaribu kuangalia unaona kwamba yani hii tuzo ni tuzo ambayo iko very serious.
Yani ni katika tasnia ya uandishi wa habari, yani kipimo chako kama mwandishi wa habari. Ukitaka kujua kwamba kweli mimi kama kweli ni mwandishi, unaweza kuingia katika hii tuzo. Kwa hivyo kwa kweli kumekuwa na mwamko mkubwa, kumekuwa na kuhamasika sana. Alafu pia bila kusahau kuna Nathan Mpangala ambaye naye pia, kwa sababu kuna kategori ya katuni, ambaye naye pia ana judge katuni. Alafu kuna watu kama kina John Diule ambaye ni mpiga picha siku nyingi.
Ni aina gani sasa habari ambazo zinaingia kwenye tuzo?
Hizi tuzo ziko 22 na katika hizi 22 ni katika maeneo tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna swala zima la tuzo ya uandishi wa habari katika uchumi na biashara, alafu kuna michezo na utamaduni, kuna habari za mazingira, habari za afya, habari za VVU na ukimwi, kuna habari za watoto, habari za utawala bora, habari za jinsia, habari za sayansi na teknolojia, habari za uchunguzi ambayo TMF ndio ina sponsor hii category. Alafu kuna habari ya afya ya mama na mtoto, alafu kuna swala zima la habari za elimu, haki elimu hapa. Kuna habari za utalii na uhifadhi, alafu pia kuna habari za watu wenye ulemavu, alafu pia kuna mpiga picha bora wa magazeti, kuna mpiga picha bora wa runinga, alafu kuna mchora katuni bora, alafu kuna habari za kilimo, alafu pia kuna uzazi kwa vijana, haya maswala AMREF hapa. Alafu pia kuna uandishi wa gesi, mafuta na uchimbaji madini. Hili ni swala jipya. Kwa hivyo pia kuna hii category. Alafu pia kuna habari za manunuzi ya umma. Procurement imekuwa ni issue kubwa sana. Kwa hivyo katika mwaka huu hii imeongezeka. Alafu pia kuna habari za kodi na ukusanyaji wa mapato, TRA wameingia humu ndani, na hii pia ni kategori mpya. Kwa hivyo kama unavyoona, yani ni masuala mtambuka. Yani hapa mwandishi wa habari umepewa upeo mkubwa mno kwamba yani habari yako kwa vyovyote panga pangua lazima itafuata.
Hizo tuzo mpya ambazo za mzungumzo masuala ya habari za gesi na mafuta,
Gesi na mafuta ilikuwepo.
ilikuwepo.
Kuna hii manunuzi ya umma na kodi ya ukusanyaji wa mapato.
Vitu gani vimefanya mfike hapo kuzingiza hapo kwenye tuzo? Nini kilichopelekea hadi kufikia hapo kwenye hizo tuzo mpya?
Kwa mfano kama ukiangalia masuala ya manunuzi ya umma imekuwa ni changamoto kubwa sana. Katika kuna hiyo Procurement Act, kuna hiyo sheria, lakini kuna mambo mengi sana yanakiukwa. Kwa hivyo wao walituomba kwamba tunaomba tuweke hii category kwa sababu tunajua kwamba kuna changamoto kubwa sana, ili watu waweze kuielewa zaidi na waweze kuelewa kwamba mchakato mzima ukoje, unafanyika vipi, na ili kuweza kuleta uwazi na uwajibikaji kabisa katika hilo eneo. Na pia swala la ukusanyaji wa mapato imekuwa ni changamoto. Sio Watanzania wengi wana utaratibu wa kulipa kodi. Kwa hivyo wengi hawaoni umuhimu wa kulipa, lakini kama Mheshimiwa Rais alikuwa anasema kwamba lazima ulipe kodi, na utakapolipa kodi omba upewe receipt, kwa sababu hii kodi ndio inatusaidia katika mchango wa maendeleo Tanzania. Kwa hivyo kama ukijaribu kuangalia, yani maeneo yote haya tuliyoainisha ni masuala ambayo yanamuhusu kila Mtanzania.
Katika washirika uliowataja, umetaja taasisi mbalimbali ambazo umetaja takriban 18 kwa ujumla pamoja na MTC. Naomba nisaidie ni namna gani serikali imeweka mkono wake, kwa sababu najua wanaofaidika na huduma hii ama tasnia hii ya habari ni pamoja na serikali. Inaingia vipi hapo?
Well, serikali ni mdau wetu, yani anaelewa kwamba sisi ni mdau katika kazi. Yani sisi tunapofanya kazi ni kuisaidia serikali na jamii, kwa sababu ndio lengo letu kubwa. Lakini kusema kama serikali haijawahi kuchangia hela kwenye hizi tuzo hata siku moja, lakini tumekuwa na ushirikiano na wao. Kwa mfano kama tunapoomba mgeni rasmi wanatusaidia. Kwa mfano kama ukiona hizi tuzo, ameshawahi kuwa mgeni rasmi, tumeshawahi kuwa na rais mstaafu Mwinyi, tumeshawahi kuwa na Mheshimiwa Kikwete humu ndani. Kwa hivyo huwa tunapata support kutoka serikalini. Lakini pia mimi ningeweza kuchukua hii fursa kwa sababu hapa ndio penyewe kwamba yani serikali ingeweza kutambua kama jinsi inavyotambua, inavyothamini, wanafanya vitu vingine, sijui kukusanya madawati, sijui kuchangia vitu gani.
Ndio
Yani waandishi wa habari wamefanya kazi kubwa sana kuweza kubadilisha mtazamo na mambo yanavyoenda katika nchi hii. Hata Mheshimiwa Rais Magufuli alisema kwamba anawashukuru sana waandishi wa habari, kwa sababu kama sisi kuandika na kutengeneza vipindi, uozo ulioko katika serikali, hivi vitu visingeweza kujulikana. Sasa kumekuwa na mwamko mkubwa sana Na mchango wa waandishi wa habari katika kufanya kazi zao katika uadilifu, kuweza kusaidia Watanzania kuweza kuelewa hali halisi ya mambo yalivyo na kuweza kuleta uwazi na uwajibikaji katika jamii na katika serikali. Kwa hivyo mimi ningependelea, yani nasema kwamba serikali ione kwamba hichi kitu ni kitu muhimu sana, kwa sababu waandishi wa habari hatujawahi kuomba kitu kingine chochote. Sisi tunyeshewe mvua, tusinyeshewe mvua, kuwe na moto, kusiwe na moto, waandishi wa habari hawana Jumamosi, hawana Jumapili. Mishahara yetu sio mizuri, mikataba yetu sio mizuri, tunalipwa yani katika watu ambao wanaolipwa mishahara midogo sana. Waandishi wa habari wapo, lakini kila kukicha mwandishi wa habari ataamka, ataenda kazini, atahakikisha kwamba Watanzania wameweza kufahamu mambo yanayoendelea Tanzania. Kwa hivyo mimi ningesema kwamba kama Rais Magufuli anavyofanya nguvu kuelekeza hela kuwapa mahakamani na kufanya vitu vingine, huu ndio wakati kwamba kuna sheria za uandishi wa habari. Mpaka leo tunagombania sheria ambayo itatusaidia sisi kuweza kufanya kazi vizuri, lakini mpaka leo haijawahi kufika mahali popote. Tunataka tupewe sheria nzuri za kutulinda na kututhamini kutokana na mchango wetu tunaotoa katika jamii.
Unadhani serikali hii inaweza kutoa fedha ama serikali yoyote kutoa fedha kumpatia mwandishi habari ambaye anachokonoa na kuonyesha uozo kwamba nakusupport uonyeshe uozo wangu? Nadhani atatoa support hiyo.
Kwa nini wasitoe? Sio uozo, kwa sababu uandishi wa habari sio kutoa tu habari mbaya, lakini swala letu kubwa sisi ni kutoa habari, kuelimisha watu, kuwafurahisha watu, na pia masuala mazima ya uwajibikaji, na pia kuweza kuonyesha vitu vizuri ya.
Ungekuwa wakati wa kampeni, wakati wa kampeni wanahusika kwa sehemu kubwa sana kumweleza yuko wapi, amesema nini, saa zake zipi, ili afike madarakani. Issue inakuja ama tatizo linakuja pale anapoingia kwenye madaraka, anakwambia sasa chombo hiki nitafungia kwa sababu kimesema ndivyo sivyo.